Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV? Bwana, ukiwa nami mkali wako Msate KMG da. Baadhi wengine napenda kuniita Vasco Maida kama jina la utani. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa au kosea. Bwana, leo katika baadhi ya update ambayo nimeamua kukusogezea ni mojawapo ya tukio hili hapa ambapo tumekutana na mwigizaji ambaye anaendelea kufanya kazi nzuri hapa Camp Nyarugusu ambaye anaitwa Masa. Nafikiri kwamba kuna story nyingi sana ambazo tuzipata kutoka kwake. Inakuwaje bro?
Safi bless.
Mambo mengine nakupata au sio?
Tunamshukuru Mungu. Tupo.
Tuambie mwaka 2024 sasa hivi inaendeleaje kwako?
Kiukweli 2025 sasa hivi inaenda vizuri kwa sababu kazi zipo nyingi na mafanikio kidogo, Mwenyezi Mungu ana bless.
Okay. Na ni kazi inaenda vizuri au sio?
Kazi inaenda vizuri sana.
Masa.
Kama Masa blaza.
Okay. Labda tuzungumzie jambo la kwanza, baadhi ya watu wanazungumza sana kwa nini wewe baadhi ya makomedian wengi wanapenda sana kushirikisha kwenye movie yake, tukiangalia Echiba Semaki, Gatuso, pia tukienda kwa Jackson na pia Kaluta wa Kizazi Kipya. Baadhi ya maakta wanapenda sana kushirikisha kwenye movie zao. Inatokana na nini mpaka wapate idea ya kuwa na kushirikisha?
Kwanza ni undugu ambao tuko nao. Ya wale ni mablaza zangu na waheshimu, pia nao ni wadogo zangu wananiheshimu, kwa sababu nikisema wadogo zangu kuna ule undugu wa kifamilia ambao upo baina yetu sisi nao. Lakini pia kwenye kazi hakuna undugu. Wanaangalia pia Masa sasa hivi amefika kwenye talenti gani ya uwezo wa kazi zake. Kwa hiyo anaweza akafanya na akaweza. Ndio kwa maana wananichukua.
Ndio maana kuchukua. Na katika kuakti kwa wa makomedian wote hawa wanne ambao nimewataja hapa kwa nyakati hizi hapa, je, akta gani ambayo unapendaga sana kufanya naye kazi?
Wote.
Wote. Na unapokuwa location na wote, yupi ambaye anakuaga na kufurahisha hususan unapokuwa mbele ya kamera?
Mi kwanza nimesema wote na wote wananifurahisha kwa sababu kila mtu ananipa furaha kwa muda wake, anaweza akafanya kituko, hata mimi pia nikawa nimecheka na tukaribu hata sine inatokea kwa sababu ya kituko ambacho alichokifanya.
Na unavyoangalia wewe kama Masa ambao nafikiri makomedian wote hao niliowataja unafanya nao kazi na unafanya kazi nzuri sana. Je, katika mwaka 2025 ambao nafikiri kuna tunzo ambazo zitawania kuhusiana na comedian wote wa hapa kwetu Camp Nyarugusu, unavyoangalia katika mfumo wa wachezaji wote au maakta wote macomedian, je, umepeleka taswira ya comedian gani ambaye anatokea kufanya kazi nzuri kwenye mwaka 2025?
Blaza, kwanza kuhusiana na mwaka 2025 haijaisha, na nahisi wengine watakuwa kama nilivyokuwa mimi.
Yeah. Okay.
Kwa sababu nimesema watakuwa kama nilivyokuwa mimi, inatokana na vile watakavyopambania kazi zao au watakaopambania talenti yao mwaka 2025 niweze kuonekana mimi Gatuso nimefanya nini, Echiba nimefanya nini, Jackson nimefanya nini, pia Kaluta nimefanya nini. Lakini ikitokea kwamba tuzo zimetoka, Masa pana tunzo, mimi nitampa yule ambao mwaka 2025 amefanya vizuri na kazi zake zimeonekana, zimeenda na mashabiki pia wanaongea kuwa mtu fulani mwaka huu amefanya kazi nzuri, nitampa huyo.
Utampa huyo huyo au sio bro? Hey, okay, labda tuende upande wa pili, tuvuke huko tuende kwenye mto wa pili kuhusiana na sanaa ya hapa kwetu Camp Nyarugusu inavyotembea. Tukiangalia kwa nini baadhi ya wasanii wengi wa Bongo Flava wanachukua nafasi kubwa sana ya kusapotiwa kuliko wasanii waigizaji?
Inatokana na mtu mwenyewe anavyotaka kumsapoti mtu. Umeona kama mimi mtu akija kwangu aweze kunisapoti, atakuja kunisapoti kwa sababu yeye anapenda filamu, anapenda masuala ya igizo, na atapenda support kwa sababu mimi atakuja kwangu kwamba oya tufanye mziki. Yani sijui kama naweza nikamjibu, maana mimi masuala ya mziki sijui. Lakini akisema masuala ya filamu, hata akisema kwamba sasa hivi tunavyoongea na wewe hapa, andaa story na tuingie location na tunaingia na tunapiga movie. Kwa hiyo inatokana na mimi nitampenda, nitamchukua msanii fulani wa mziki, nitafanya naye kazi, naenda nitachukua huyo wa filamu hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Tukiangalia ni msemo wa baadhi ya watu wengi wanazungumza kwamba wasanii ambao wanaimba Bongo Flava hapa kwetu Camp Nyarugusu ni wasanii ambao wanatoka sana nje ya camp na kwenda mikoani kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa. Tukiangalia kama Nyagoman ametoka hapa juzi kati na kufanya collab na msanii mkubwa kabisa Chibaba, japokuwa ndo hivyo. Lakini pia hawajapata taarifa ama kupata fununu yoyote ya msanii mwigizaji kutoka hapa na kwenda kufanya collab nje ya nchi. Je, msemo huo wanaozungumza unauchukulieje?
Kwanza mimi napenda sana mtu kuzungumza hivyo. Maana mimi huwaga sio muongeaji sana. Lakini nikisikia comment ya mtu huwa inanifundisha kitu katika kazi yangu. Sawa, kuhusiana na Echibaba mimi simfuatiliagi sana. Ya, kwa sababu mimi sionagi usanii wake upo sehemu gani. Ila Nyago kutoka hapa nyumbani na kwenda kusimamisha bendera ya kambini kule Mwanza ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amsaidie pia aende mbali. Lakini kuhusiana na masuala ya watu wa filamu, wasanii wa filamu kutoka nje, haina shida, tukutane tarehe za mwisho wa 2025. Maana najua sasa hivi nipo hapa kwa muda. Mimi kama M'MASA nipo hapa kwa muda. Lakini nina sehemu nitaelekea na kazi zitakuja zionekane.
Kwa tunategemea kitu kutoka kwako.
Lazima, kwa sababu kwanza mimi sasa hivi nipo hapa kwa sababu ya kuacha nasimamisha ofisi yangu ikae sawa tu. Lakini nikishajenga kila kitu kimekamilika, nitakuwa na miezi 6 sipo kambini na kazi zangu zitakuwa zinatoka muda wote ule.
Labda turudi nyuma kwenye msemo ambao umezungumza kwamba Echibaba wewe ni msanii pekee ambao waga upendelei sana. Yaani waga unamuona kama gisi unaonaga wasanii wengine machupukizi, japokuwa ndio hivyo kaishaondoka na hivyo kwenye ngazi za juu katika superstar wake. Lakini tukiangalia msanii wetu hapa katoka hapa na kwenda kufanya naye collab. Je, unataka kutuambia kwamba huenda alichagua msanii ambaye si maarufu kwa nchi ya Tanzania?
Mimi siwezi nikaongelea hilo kwa sababu inatokana na yeye mwenyewe msanii wetu ambaye ni Nyago ameamua kwenda kufanya na nani? Na Echibaba. Lakini kwa upande wangu mimi, aiza mimi kama M'MASA nikiwa na msanii wa mziki kwenye mkono wangu namsimamia, hawezi akafanya ni Echibaba.
Au sio?
Hawezi akafanya ni Echibaba bro.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi Echibaba nahisi ni shabiki tu wa wasanii wengine. Ni shabiki wa wasanii wengine. Kwa hiyo kwangu mimi sio msanii. Kwa hiyo siwezi nikaona sababu ya kutoa hela yangu kwenda kufanya kolabo na Echibaba ili niweze kujulikana kwamba nimefanya kolabo na msanii wa Kitanzania. Wapo wengi wanaotaka kufanya kolabo na Wakongo. Mimi hata nikikuonesha WhatsApp yangu, tunachati na wasanii wengi wa filamu ambao wapo Tanzania pale. Umeona, aiza watu ambao wapo da wengi. Wakina Chendu, Tipwa Tipwa, wakina James, tunachati. Umeona, mpaka wakina Shuta, huyu Shuta nani wa Clamvevo, Bravo, na chati naye, na ndio kwa maana nimesema kwamba mimi uaga sio mwongeaji. Tarehe 2025 za mwezi wa 12 tukutane tu, tutaangalia kitu gani kitakachotoka. Kama wewe unategemea kwamba nimeenda Mwanza kufanya kazi, mimi nitakuwa sehemu nyingine, nitaenda Kigoma, nitaenda Kasulu, nitaenda hata Nyarugusu, hata Mvugwe, lakini ni filamu gani itakayotoka?
Itakuwa nzuri zaidi. Au sio mzee?
Naamini hicho kitu.
Nakubali. Lakini kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Mr. Nyagoman ameharibu hela nyingi kwa kumpatia Echibaba.
Mimi naamini kwamba Echibaba hawezi akamuomba Nyagomeni kolabo. Hapana, ijapokuwa kwamba kuna skendo ambazo zinaenda ya Echibaba ndo amemuita. Hapana bana. Kwani Echibaba hajawahi kuona wasanii? Wakina Blaza Antena wametoka hapa wameenda kufanya na Echibaba kolabo kule, na ndo Echibaba alikuwa anatoka Konde Gang. Kipindi hicho ndo kidogo alikuwa na kajina fulani hivi kamtaani, lakini hapana.
Kwa hiyo katika msemo wanaozungumza kwamba Echibaba ndio aliyomuomba Nyagomeni collaboration ni uongo, au sio?
Ni uongo blaza. Ni uongo. Nyagomeni ndo amemwomba Echibaba.
Kule ni uongo. Okay, tutegemee nini mwaka 2025 kutoka kwa M'MASA
Cha kwanza mimi kitu ambacho waga naambia mashabiki zangu ni kwamba wategemee kila mwezi ni kazi juu ya kazi, na nahitaji kuwafurahisha zaidi haswa mwaka huu. Tukutane kwenye akaunti yetu ya BM Production. Mambo yatakuwa ni mazuri sana.
BM Production? Kwa ni uhakika
Lazima mzee, kwa sababu unajua mzee mwenyewe kashajipanga. Amekwambia M'MASA, fanya waoneshe mashabiki zako kuwa unaweza. Kwa hiyo na mimi lazima nipambanie nafasi yangu brother. Mimi mwenyewe ndo mtunzi wa story. Umeona, mimi mwenyewe naandaa msanii atacheza vipi nini, mimi mwenyewe director. Kwa hiyo lazima nifanye kitu kikubwa mwaka huu. Lazima kama ni bendera ya kambini kwenye masuala ya filamu. Kama wasanii wengine wanashindwa, mimi nitaenda kuisimamisha.
utasimamisha,
Mimi naenda kuisimamisha bendera ya kambini masuala ya filamu Tanzania, naenda kuisimamisha.
au sio? Nakubali mzee.
Lazima tupambane blaza, tumeanza tukiwa watoto, tutakuwa na umri utabadilika, mwisho tutaenda kwenye uzee. Kwa hiyo lazima tupitie matukio yote yale.
Yaani mwaka 2025 tunzo ni ya M'MASA.
Sijasema hivyo, lakini nina imani kwa kazi ambazo nitakazokwenda kuzitoa. Kwa sababu gani? Ukiangalia tunzo ambazo zinatoka hapa kambini, Unajikuta mnaweza mkafanya challenge za tunzo, aidha mkaingia kwenye hatua za kugombania tunzo, lakini hata wewe ukiwa mshindi blaza, inakuwa ishakuwa na mtu presenter wa kambini mwaka mzima atakuwa ni Msati bro, hata ukiweka hela ni Msati tu. Na ndo kwa maana nasema kwamba sijasema hilo kuwa tunzo ni ya kwangu, kwa sababu najua viongozi ambao wanasimamia masuala ya sanaa hapa kambini wana wasanii wao, alafu kuna wasanii wengine ambao ni sisi.
Okay. Na inakuwa nasababishwa na nini kwa viongozi wetu?
Mimi naweza nikasema sijui ni kupendelea, sijui ni undugu, au sijui ni mazoea, urafiki, hatuelewi hicho kitu. Lakini mimi kwenye akili yangu labda nilikuja kuhisi labda ni tulianza nao hao hapa. Alafu wageni tu wanakuja kutoka Kongo, kutoka wapi? Wanakuja na talenti zao, vipaji vyao. Umeona? Hapana. Ngoja tuendeshe hao wa kwetu, lakini kwenye sanaa wanakuwa wanakosea sana, maana sio ukweli. Aiza sio uhakika, aiza sio haki.
Neno moja kwa ajili yao.
Cha kwanza mimi ambacho naweza nikawaambia, watembelee masuala ya sanaa, aiza haki za sanaa. Msanii akiwa ni mshindi, mpe huyo huyo ambaye ni mshindi. Na matangazo ya tunzo, msanii ambaye alichukua tunzo kwenye ukumbi wa kugawa tunzo anatangaza alichukua tunzo vigezo fulani. Lakini wewe utakuja kumwambia msanii gombea tunzo, anapeleka vigezo vyake vitu vimeenea, okay. Ukija kuangalia kwamba hivi ametoka anagombea. Umeona? Na ukiangalia kwenye upambanaji wake wa kutafuta tunzo upo mwingi, na ukiangalia ameupiga mwingi, lakini kwenda kule kwenye hatua za kuchukua tunzo hata jina.
Asante.
Wanakuambia ndo fulani huyu. Mimi iliwahi kunitokea. Huyu jamaa M'MASA nani? Kiongozi wa sanaa. Ananiuliza huyu jamaa M'MASA nani, afu niko naye na blaza umenisahau. Wewe ndo M'MASA. Hongera sana bana. Wewe unaishi wapi? Nikamwelekeza. Mimi naishi zone ya 10 bro. Huku Da. Ila pole bana, hongera sana, unapambana sana bana.
Yaani alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa hajui jina la Masa.
Umeona? Alafu mwisho wa siku ananiambia pambana hata mwaka kesho. Nahisi kwenye kazi zako tunakuona utakuwa mtu mkubwa sana. Sasa hivi kiongozi kama kiongozi anakuambia hivyo, anakuambia tunaona kwenye hatua zako za kugombania tunzo una focus mzee. Lakini kwenda kufika kule unasikia kwamba tunzo ni ya mtu fulani.
Swata.
Tunzo ni ya mtu fulani, na hilo linakuwa kama hapa kambini linakuwa ni uhakika, hata mimi siwezi nikashtuka.
Yeah.
Tunagombania pale ili hata mashabiki zetu wasione kwamba labda tunajikuta kwamba tunashindwa. Hapana.
Okay.
Tunaingia kwa sababu hapa washamteua mtu wao ambaye atakayechukua hiyo tunzo, na inakuwa ni hivyo.
Au sio? Tumalizie challenge ya mwisho kwako wewe Director Masa. Bwana, mkiwa mmezaliwa tumbo moja, wanasema kwamba tumezaliwa tumbo moja. Ina maana mama wanazungumzia mama yani. Bwana, hawa wawili wamezaliwa tumbo moja. Je, mkizaliwa na baba mmoja mnakuwa mnazungumzeje?
Pia ni hiyo hiyo tumbo moja tu, kwa sababu baba ni mmoja, mama ni mmoja.
Kwa ni tumbo moja hiyo. Naam, asante sana ndugu watazamaji wa Mamba TV. Bwana, ulikuwa nami mkali wako Msati KMJeda. Basi napenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Bwana, leo nilikuwa nimekusogezea bonge la update hii hapa na director Masa. Nafikiri amezungumza mengi kuhusiana na kazi ambayo inaendelea hapa kwetu Camp Nyarugusu. Sina mengi, wacha nikuambie tu kwamba nyuma ya kamera si mwingine ni Mchina mweusi ambaye inafanya uso wangu unaushika vizuri sana. Tukiwa chini ya uzami na Black A Mambo akishirikiana na Bahati. Sina mengi, wacha nikuambie chao.